Mwenyekiti, kesho ndio tamasha letu la Simba Day, ukiwa na dhamana ya kuongoza klabu hii, ujumbe gani ungependa kuwafikishia wanasimba kuelekea siku yetu ya kesho?
Namshukuru Mungu kwamba hiyo siku ambayo tunatarajia ifike tukiwa salama, tukiwa na amani, tukiwa na afya njema, imekuwa na masaa machache kabla ya kufika kwake. Shukrani za dhati kwanza ziende kwa wanasimba wote Tanzania nzima na nje ya Tanzania ambao wamekuwa ni chachu ya kuleta mafanikio ya tukio hili muhimu. Simba Week kwetu imekuwa ni ya mafanikio makubwa kwa sababu tumefanya matukio mengi mazuri kuinua na kuisaidia jamii yetu, lakini pia kushirikiana na kuungana mkono na serikali katika kuboresha miundombinu, kuboresha ustawi na jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ili iweze kupata yale ambayo tunaona kwamba yatakuwa ni mazuri na muhimu. Zaidi ya yote, ukitoa hizo shukrani, na pia niwapongeza ninyi watu wa management, mmetengeneza strategic plan yenu ambayo mmeitekeleza. Tumefanikiwa kuuza tiketi zote na hakuna jambo ambalo limeshindwa kufanyika kwa mpango na uratibu mzuri. Kubwa lililobakia kwamba wanasimba wote wafuate taratibu zilizowekwa kwenye uingiaji, kwa maana kwamba mageti yatafunguliwa mapema na burudani zitakuwepo za kutosha kwa wale wapenda burudani, lakini wazingatie ratiba, na yule ambaye ameshindwa kupata tiketi basi tumuombe radhi, kwa maana kwamba tulitamani watu maelfu na maelfu zaidi ya hicho kiwango kilichowekwa na mamilioni waje kuhudhuria, lakini itashindikana kwa sababu ya ukubwa wa uwanja na eneo lenyewe husika la ufanyaji wa hilo tukio.
Simba Day ina maana gani kwa wanasimba?
Simba Day ni jambo kubwa kwamba sasa tunaweza kuonyesha yale ambayo tumeandaa kwa ajili ya msimu unaokuja, na ndiyo kiashiria kikubwa cha uanzaji wa msimu upya, kwa maana tunaanza msimu mpya tukiwa tuna benchi la ufundi, tukiwa tuna wachezaji, tukiwa na mambo mengi mazuri ambayo yameandaliwa. Lakini zaidi ya hapo, watazamaji wetu hasa washabiki wa Simba wamekuwa na hamu kubwa ya kuona mambo mazuri makubwa ambayo yameandaliwa yakiwa yanafanyika, na sasa ndiyo mwanzo wa msimu mwingine.
Asante mwenyekiti.
Na kushukuru sana, na niwape tu pole wale ambao wameendelea kufanya maigizo, kwa maana kwamba sisi hatuko katika hali ya maigizo, tuko serious kwenye uandaaji wa mambo. Kama walivyoiga kufanya hili tukio, basi waige na mambo mengine mazuri, kusensitize wanachama, wapenzi na washabiki wao kuingia viwanjani, lakini sio mpaka umtoze mtu alipe supu au aende achanjwe, atoe damu, sio afanye nini ili aweze kupata tiketi. Na maeneo mengine kama hivyo nasikia wamewapa watu tiketi ili waweze kuja, na imetumika nguvu kubwa sana kuonyesha kwamba zimemalizika tiketi. Kwa hiyo nadhani ni mambo tu ya kimaandalizi, wajiandae vizuri, waige tena mambo mengine, kwa sababu watu kuiga kuzuri hakukataliwi.
This is Simba Braza, yani uba uba ubaya uba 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 la.